Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni usisahau kulike, comment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama wewe ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. Guys, kuna sijui kama mtaona kwa sababu ya light ya phone yangu, sijaelewa ama ni turn back. Kuna kaka mmoja jana alinifuata from Tanzania akaniambia, "Matilda, nahitaji kuongea na wewe." Nikamwambia, "Okay, I am here." Mimi wakati nikifanya video kuna mahali huweka namba yangu ama mimi wanaambia munifuate Facebook na tuweze kuongea. Kuna kaka jana mwenye alinifuata akaniambia, "Matilda, kuna kitu nataka, kuna kazi nataka nikupatie." Na nielewa vizuri, nikamuuliza, "Okay, ni kazi gani hiyo?" But akanitumia picha za watu watatu. Kwanza alinitumia video ya baharini, then akanitumia picha za wanaume watatu, akaniambia, "Wa Matilda, hawa ni sijui ni mabaharia, sijui hawa ni wale wenye wanafundisha watu kuoga, but at the end of the day unapata wanalala na ma innocent people na then wengi wao huwa wameathirika." Sasa kazi iliyokuwa hapo, akaniambia, "Matilda, please, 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 na kuomba uweze kuongelelea ama uanike hawa watu, kwa sababu tabia wanazozifanya sio nzuri na watu wengi wanaathirika kupitia mule mule." Halafu sasa the worst thing is unapata wanashikana wawili watatu, wanaharibu huyo msichana ama wanaharibu huyo mama wenyewe, na baadaye wanapotelelea mule mule baharini, kwa sababu atakapokifanya kitendo hapa hatorudi hapa, anaenda sehemu nyingine. Sijui kama ninaelewa vizuri. Kwa hivyo we hata ukikuja ukimtafuta hapa hautompata, hautompata na kurecognize hiyo sura yake vizuri, eti useme kwamba ni huyu, inakuanga ni ngumu guys. Sasa huyu kaka aliniambia, "Matilda, please, na kuomba uanike hawa watu." Lakini guys, nimekuwa na shida huo siku wote. Wacheni tu niwaambie kitu kimoja, nimekuwa na wakati mgumu. Mnajua wakati mgumu? Nimekuwa na wakati mgumu wa huu siku kufikiria, kwa sababu nikiangalia hivi zile sura ni za watu wenye wana familia. Hapa sioni kijana hapa, hapa sioni kijana. Hawa ni watu wenye wako na familia zao, ni watu wenye wameoa na tena wako na mafamilia, 'cause ni watu wazima. Guys, nataka advice zenu. Mkiniona kitu nimekileta kwenu, basi jueni mimi kinanipatia hard time. Mnanielewa vizuri? Nataka munieleze, je, itakuwa ni haki kuanika hawa watu? Mimi kuanika kwangu, kuanika watu sio shida, nawe kuanika hata ni dakika ngapi, lakini after umeanika, after umewaanika, ni vipi itaathiri familia yao? Ni vipi itaathiri watoto wao? Kwa sababu siku zote huwa nawaambia social media haisahau kitu, na hiyo ni kitu munapaswa kuijua. Social media haisahau kitu chochote. Hii video nitaiweka hapa, mwingine atachukua ataishare, mwingine atadownload aende akaiongelee venye anataka, mwingine atafanya hivi. Ukumbuke hiyo video kutoka hapo itakuwa ni ngumu. Wale watoto wake watakuja wagrow mpaka wajukuu wake, wakiingia kwa social media wanapata video za baba yao. Hiyo hata sio issue. Guys, munaona kuanika itakuwa sawa? Munaona kuanika itakuwa sawa ama kuchukuliwa hatua ndo itakuwa sawa? Kwa sababu hiyo ndo kitu mimi jana nilisema, afadhali wapelekwe hata mahakamani, si evidence ziko.
Kwa sababu mimi nitaweka hapo hiyo video, nyinyi wenyewe mjitizamie na muview, munini muzoom, mzoom, muweke round hiyo picha ya huyo mbaba, muone kama ilikuwa ni haki hicho cha kitendo chenye alikuwa anakifanya. Lakini niliwaambia mimi nimeokoka na mimi huwa nina hofu ya Mungu. Lichana na hayo yote, mimi before nifanye kitu naangalia kile kitu kitaathiri kwa kiwango gani, kwa sababu hakuna mwenye anafurahia kulea watoto bila baba, nanielewa, na hakuna mwanamke mwenye atakubali bwanake akuwe anafanya uhuni kama huu. Hakuna vile venye atafurahia. Mwanamke yoyote lazima wataachana, na halafu wakiachana, unaambiwa fahari wawili wanapopigana nyasi ndo zitakazoumia. Ina maana nyasi ni hawa watoto, watoto ndo watakaoteseka. Hope tuko pamoja guys, mnanielewa? Hope tuko pamoja. Nyasi ni wale watoto ndio watakaoumia. Na nataka nirudi tena, nyinyi mnaodinywa pia kwa sababu huyu kaka ameniletea hii information kwa sababu nyinyi mnalalamika, si ni hivyo basi? Haya, ngoja nataka kurudi kwenu, jiweke vizuri kwanza. Nikae vizuri pia nyinyi nanyi mwapumbavu akili, akasemeni watukana. Wewe kabisa, mtu anakuvuta na kuvuta na kuvuta na kuvuta na kuvuta mpaka deep sea. Ni mara ngapi nimeshinda nikiwaimbia kwamba jamani, mimi lilinipata, mimi nililinywa ndani ya bahari. Kwa hivyo utakapopata mtu anajifanya na kufundisha kuogelea but anakupeleka deep sea, open your mind na umwambie mimi huko siendi. Lakini pia nyinyi nanyi munanyegeza haraka haraka. Kwani huyu mtu ukimwambia kwamba mimi sina haja, unafikiri atakubaka katikati ya bahari wengi hivyo? Upige nduru, Upige nduru kweli wewe, upige nduru akose kukuachilia? Nataka mtu mmoja anifuate niambie nilipiga nduru, na unikujie na hizo evidence za kwamba ulipiga nduru. Ulipiga nduru akakataa kukuachilia before tumweke kwa mitandao. Pia nyinyi nanyi ninawalaumu ndugu zangu, dada zangu, kwa sababu wengi wanaolimwa mule ndani ya maji si under 18, si nini, si chini ya 18, si under 18, ni 18 plus. Na mimi nikiangalia vizuri ni watu na barabara zao, ni watu na mashimo yao. Sema tu vile umeenda kuingiliwa na mtu mwenye hujamtaka, haifurahishi. Na halafu wengi wanalalamika kwamba wanaachana, mabwana zao wanawaacha. Kama huyu mama wa juzi huyu mama wa juzi huyu mwenye aliliwa tu hivi. Yule mama alikuwa na bwana tena, walikuwa wamefanya harusi, aliachwa kuachwa, aliachwa kwa sababu once video yako imeonekana hivi kwa mtandao, Bwana aione. Abegi, ukikuwa na bwana labda huyo bwana ni kichaa, pengine huyo bwana basi ni fearing man sana. Leo hizi maiki sijui zina ujinga gani leo, zinanikoroga akili leo, sijaelewa, sijaelewa. Zinaniambia nirudi dukani. Kwa hivyo wewe utakaposimama kupiga nduru ama kusema mimi hiki kitu sikitaki, hata kulazimisha. Guys, nataka mucomment na muniambie kama itakuwa ni haki kuanika. Mimi kesho asubuhi na mapema sura zao zitakuwa kwa hii social media. Kama itakuwa ni haki kuanika, niliwaambia mimi siangalii pesa mnazonipa. Hehe, mimi wewe usijichanganye ukasema mimi naenda kumlipa Matilda anifanyie hiki. Mimi siangalii pesa, mimi sithamini pesa, nathamini utu. Naangalia, je, hiki kitu nikikifanya kitakuwa na athari kiasi gani? Sijui kama mnanielewa. Hiyo ndo kitu mimi huwa naangalia sana, kwa sababu mimi ni mzazi, najua uchungu wa kulea mwana bila mmoja wao, bila baba, ama kulea mtoto bila mama. Najua huo uchungu.
Kwa hivyo before nifanye kitu huwa nishakaa chini kwanza nikapiga mapluses na nikaweka minuses. Guys, mutaniambia hapo kama itakuwa ni haki basi nitafanya, na kama itakuwa sio haki basi sitaweza kufanya, sitaweza na sitaweza, kwa sababu mimi once nitakapoiweka video hapa watu wataishare, picha zitachukuliwa, kila mtu akafanya kivyake, mwingine atadownload video yangu, sasa itakuwa huko inasharewa, mutakuwa mnashare linki, video iko kwa Matilda kama kawaida. Endo kasearch tu Matilda Riziki 123 on YouTube utampata. Itakuwa sasa hawangeachana ni kwa sababu ya hawangeachana ni kwa sababu ya abegu abegu. Pia mimi nami ninakuanga na hofu ya Mungu, so mutaniambia kama itakuwa ni sawa, basi kesho asubuhi sura zao mutazipata hapo, lakini kama itakuwa sio sawa, sitaweza kaka, sitaweza tena, ndo sitaweza hasa, sitaweza na sitaweza.